Mimi nakupenda sana. Yaani mimi hakuna mwanamke yote ninayempenda zaidi yako. Yaani wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Hebu naomba unielewe. Nakuomba unielewe. Yaani kuna wanawake wengi sana katika huu mtaa, lakini mimi nakupenda wewe peke yako. Hivi unavyotamka mimi unipendi, roho inaniuma, naumia. Naumia sana. Hebu jaribu kunionea huruma basi.
Umemaliza? Labda nikwambie kitu. Mimi huwa nahitaji mwanaume ambaye ni mtanashati kama unavyoniona mwenyewe, kwa sababu nikikuangalia jinsi ulivyo hatuendani. Hata siku nikiwa na marafiki zangu na kutambulishaje? Eh? Angalia kwanza simu yako yenyewe umeweka rubber band. Sina imani hata kama mitandaoni huko. Maana mimi napenda nikiwa na marafiki zangu nionyeshe picha zako. Lakini kwa kweli hivyo vyote sidhani kama vipo. Kwa hiyo sikuhitaji.
Hivi unafikiria hivyo vitu ambavyo wewe unavitaka, mimi sitaki kuwa navyo. Lakini mimi uwezo wangu ni mdogo. Usinihukumu kutokana na uwezo wangu. Hebu jali thamani ya penzi langu nilokuwa nalo. Naomba unipe nafasi, nakuomba.
Mimi siwezi kuwa naye.
Dada, chai tayari.
Sawa. Ashura, hivi unamwonaje huyu jinsi alivyo? Anafaa kuwa shemeji yako?
Dada bwana, anaweza kuwa wewe mtu wako. Basi mimi naweza kumuita shemeji.
Nadhani umemwelewa vizuri. Hivyo, kwa hisia zangu mimi sihitaji kuwa na mwanaume wa aina hiyo. One. Mfungulie geti.
Dada, nimekuona ukiwa unapasuka voko pale, lakini unajitahidi haswa kwenye upande wa kulia, unatoka machozi kama shakani. Ngoja nikupe ushauri mmoja rahisi sana, jua kuchomoza magharibi asubuhi kuliko wewe hivyo kuwa na madam. Ona leo asubuhi umekuja na nini? Safari njema.